Mimi ni Amina Abdul.
Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia Rafael Kenneth mwenye umri wa miaka 26, mlinzi mkazi wa Nzuguni B, kwa mahojiano kufuatia kifo cha msanii wa muziki wa kizazi kipya Joseph Francis maarufu kama Mandojo kilichotokea Agosti 11 mwaka huu 2024. Akizungumza na waandishi wa habari kwa niaba ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Anania Amo amesema jeshi la polisi linaendelea kumhoji mlinzi huyo kuhusiana na tukio hilo, huku mwili wa marehemu ukiwa umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa ajili ya uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo chake.
Siku hiyo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 11 alfajiri, Joseph Francis Michael jina maarufu Mandojo alikutwa ndani ya uzio wa kanisa Katoliki parokia ya Watakatifu Wote lililopo Nzuguni B, huku akiwa amejificha katika banda la mbwa. Akiwa kwenye banda hilo, mlinzi wa eneo hilo aitwaye Rafael Kenneth Ndamahunwa, umri wake miaka 26, yeye ni Mgogo ambaye ni mlinzi wa kanisa hilo ambaye ni mkazi wa Nzuguni B, alisikia mbwa wanabweka kwa nje ya kibanda chao, na alipofika eneo hilo aligundua kuwa kuna mtu amejifungia ndani ya chumba kimojawapo cha banda hilo. Hilo banda lina vyumba viwili, lenye vyumba viwili. Hivyo alifungia mbwa kwenye chumba kimoja na kuanza kupambana na mtu ambaye alikuwa amejifungia ndani, na aliomba msaada kwa waumini waliokuwa wanaenda kanisani kwa ibada ya kwanza, ibada ya misa ya kwanza ya siku ya Jumapili, ambapo walifanikiwa kumdhibiti na alifanikiwa kumdhibiti kwa kushirikiana na waumini wengine, na pia walifika polisi katika eneo hilo na kumchukua mhanga na kumpeleka hospitali ya mkoa wa Dodoma.
Katika tukio lingine lililotokea tarehe 10 mwezi wa 8 2024 majira ya saa 4 usiku huko kitongoji cha Juhudi, kijiji na kata ya Ibihwa, tarafa ya wilaya ya Bahi, mkoa wa Dodoma, watu wawili ambao ni Franco Philbert Mtasoka mwenye umri wa miaka 29, dereva mkazi wa Kisasa, na Ramadhani Abeidi mwenye umri wa miaka 27 waliuawa kwa kushambuliwa sehemu mbalimbali za miili yao na kisha kuchomwa moto ndani ya gari namba T583BEW aina ya Toyota Cresta na wananchi waliojichukulia sheria mkononi.
Kwa uchunguzi wa awali umebaini kwamba chanzo cha tukio hilo ni baadhi ya wananchi kuona gari lililoegeshwa usiku katika eneo la uwazi, njia ya umeme mkubwa, na ndani ya gari hilo kukiwa na watu watatu wasiofahamika na wakiwa wamekaa kwa muda mrefu, wakawatilia mashaka kwamba kuna matukio ya sasa hivi kuna watu wana hofu kutokana na matukio ya wizi wa watoto, taarifa ambazo zimeenea kila mahali kwamba kuna watoto wanaibiwa. Kwa hiyo watu wakaanza kuwa na mashaka. Baada ya hapo, watu wakaanza kukusanyana na kuwashambulia na kuwaua kisha kuwachoma moto wakiwa ndani ya gari hilo. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika kituo cha afya Bahi kisubiri uchunguzi wa daktari.
Hata hivyo, ametoa wito kwa wananchi mkoa wa Dodoma kuacha kujichukulia sheria mkononi, kwani kufanya hivyo ni kinyume na sheria za nchi, na amewasihi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu kwenye vyombo husika ili wachukuliwe hatua stahiki. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema Jumuiya ya Afrika Mashariki inaweza kutumia vyema idadi kubwa ya watu iliyopo hususan vijana katika kujiletea maendeleo kama itawekeza zaidi katika elimu na afya ya watoto. Amesema hayo mkoani Arusha wakati akifungua mkutano wa elimu wa kikanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na sherehe za mwaka wa elimu wa Umoja wa Afrika kwa mwaka huu 2024. Amesema ongezeko la watu katika mataifa ya Afrika Mashariki linatoa ishara ya ulazima wa kuongeza rasilimali zaidi za kifedha ili kukidhi mahitaji ya elimu bora na afya bora. Amesema mwenendo wa idadi ya watu Afrika Mashariki unaweza kuwa baraka kwa kuendelea kuwa na vijana na watu mahiri wa kujenga uchumi ikiwa ni rasilimali watu hiyo itatumika kikamilifu. Kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia, bara la Afrika limekuwa likipata matokeo ya faida katika elimu ukilinganisha na mabara mengine, lakini bado ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara elimu imekuwa na ufadhili mdogo zaidi.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko amewataka wenye benki nchini kuwekeza zaidi kwa Fuata wakulima na wafugaji na kuwavutia kupata huduma za kibenki na kujiletea maendeleo. Amesema kuwa licha ya benki ya KCB kuvutia huduma zao kwa wafanyabiashara, wavutie pia wakulima na wafugaji kwa kuwa ndilo kundi kubwa ambalo bado linakabiliwa na changamoto za huduma za mikopo katika benki mbalimbali nchini. Aidha, amesema kiwango cha mikopo chechefu kimepungua kutoka asilimia 7.8 kwa kipindi cha mwaka mmoja kati ya Juni 2022 hadi asilimia 5.3 kwa mwezi Juni mwaka 2023.
Jambo hili si jambo dogo. Mikopo chechefu kuwepo mingi ni hatari kwenye uchumi, lakini kitendo kinachoendelea cha kupunguza, kwa kweli tuishukuru Benki Kuu ya Tanzania, Wizara ya Fedha na mabenki yote, lakini muhimu zaidi na wakopaji kwa kujua umuhimu wa kurejesha hiyo mikopo wanayokopa ili kuwapa fursa watu wengine kuweza kutumia huduma hizi.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Jean Michel Sama Lukonde Kyenge, waziri mkuu wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amechaguliwa kuwa mkuu wa baraza la Seneti hapo jana Jumatatu. Kiongozi huyo wa zamani wa serikali ya DRC ambaye alichukua jukumu la waziri mkuu mwezi Februari 2021 na alijiuzulu mwezi Februari 2024. Amechaguliwa kuwa mkuu wa baraza la Seneti ambalo ni baraza la juu ya bunge la DRC kwa kura 84 kati ya 95. Sama Lukonde, mgombea wa muungano wa Sacred Union ambao ni muungano wa vyama vya siasa vinavyomzunguka Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amewaahidi maseneta wenzake kwamba kwa msaada wao ataweza kujenga baraza la seneti lenye ufanisi wa hali ya juu. Sama Lukonde amemrithi Modeste Bahati Lukwebo ambaye naye ilikuwa ni kutoka muungano huo huo wa Sacred Union na ambaye amechaguliwa kuwa makamu wa pili wa rais. Na Marekani inasisitiza kwamba itaendelea na kuanzisha mazungumzo ya kusitisha mapigano ya Sudani wiki hii hata ikiwa serikali ya Sudani haitohudhuria. Mazungumzo hayo yatafanyika katika eneo ambalo halijawekwa wazi nchini Uswizi na yanatarajiwa kuanza Jumatano na huenda yakadumu kwa siku 10. Wakati kundi la wanamgambo wa RSF likiwa limekubali mwaliko, serikali ya Sudan imeonyesha kutoridhishwa na mwelekeo itakayochukua Marekani katika mazungumzo hayo na haijathibitisha iwapo ina nia ya kuhudhuria. Mjumbe maalum wa Marekani kwa Sudani Tom Perriello amesema wamekuwa na mazungumzo ya kina na jeshi la Sudan ila halijatoa ishara ya kuhudhuria. Perriello anadai watajikita tu katika masuala ya kimataifa na kiufundi, ila jeshi la Sudan litakapothibitisha kuhudhuria, basi wataangazia swala la upatanishi katika mazungumzo yao.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Iran imesema miito ya Ujerumani, Ufaransa na Uingereza ya kuitaka Iran isifanye mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel haina mashiko ya kisiasa na inakwenda kinyume na maadili ya sheria ya kimataifa. Msemaji wa wizara hiyo ya mambo ya nje ya Iran, Nasser Kanaan, amesema Teheran imedhamiria kuyasimamisha mashambulizi ya Israel na kuzitaka Ujerumani, Ufaransa na Uingereza kusimama na kuvipinga vita vya Israel dhidi ya Hamas huko Gaza na hatua ya Israel ya kutoa kauli za kuchochea vita hivyo. Nchi hizo tatu za Ulaya hapo jana Jumatatu zilitoa taarifa ya pamoja ya kuitaka Irani na wandani wake kusita kuishambulia Israel kufuatia mauaji ya mkuu wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh mwezi uliopita mjini Tehran. Iran na wandani wake Hamas na kundi la wanamgambo wa Kishia la Hezbollah huko Lebanon wameituhumu Israel kwa kufanya mauaji hayo. Hata hivyo, Israel haijatoa kauli yoyote ya kudai kuhusika. Na Ugiriki inapambana na moto mkubwa wa nyika karibu na mji mkuu Athens kwa siku ya tatu mfululizo, huku mamia ya wazima moto wa Ulaya wakitarajiwa kujiunga na juhudi hizo za kuudhibiti moto huo ulioteketeza sehemu ya maeneo ya mji huo mkuu. Mtu mmoja amefariki dunia, angalau wengine 66 kutibiwa kutokana na majeraha. Maafisa wawili wa zimamoto pia wamejeruhiwa. Maafisa 700 wa zimamoto wakisaidiwa na wahandisi 200 na ndege 9 Wote wanapambana na moto huo ulioanza siku ya Jumapili. Ukiwa umezidishwa na upepo mkali, moto huo mbaya kuikumba Ugiriki mwaka huu umesababisha maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao. Hata hivyo, shirika la utabiri wa hali ya hewa huko Ugiriki limesema mji wa Athens unatarajia joto kufikia nyuzi 38 katika vipimo vya Celsius na upepo utakaovuma kwa kasi ya kilomita 39 kwa saa. Na kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliyokuwa nayo jioni hii. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia mtu mmoja kwa mahojiano kufuatia kifo cha msanii wa muziki wa kizazi kipya Joseph Francis maarufu kama Mandojo kilichotokea Agasti 11 mwaka huu. Imeelezwa kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki inaweza kutumia vyema idadi kubwa ya watu iliyopo, hususan vijana, katika kujiletea maendeleo kama itawekeza zaidi katika elimu na afya ya watoto. Kiwango cha mikopo chechefu kimeelezwa kupungua kutoka asilimia 7.8 kwa kipindi cha mwaka mmoja kati ya Juni 2022 hadi asilimia 5.3 kwa mwezi Juni mwaka 2023. Waziri mkuu wa zamani wa DR Congo achaguliwa kuwa mkuu wa baraza la Seneti. Na Iran yapuuza miito ya Ulaya ya kutoishambulia Israel. Asante kwa kusikiliza mzingo wa habari jioni hii. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back hadi saa 1:30 usiku. Mimi ni Amina Abdul.